Hussein Dado, former governor of Tana River. Karibu mzee. Our neighbor, our old friend. Unataka kusimama? Mzee, karibu, karibu mzee. Karibu. Asante, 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 asante.
Tafadhalini, Secretary General wetu ambaye ameamusha chama ya UDA imechemka kutoka yeye aingie. This is what we want, new blood. Thank you very much. Viongozi, mashekh, wazee, kina mama na vijana wetu, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Margeshen yangu yatakuwa ni mafupi. Kitu ya kwanza, nafikiri mimi na nyinyi si wageni. Si nilikwenda ku unlock kitu ambayo imelala kutoka 2007 wakati nilikuwa ofisi ya rais kama kazi, nikawaletea vitambulisho zaidi ya 20,000. Si mnakumbuka hapa hapa Garissa? Kwa hivyo mimi si mgeni kwenu. Na hata hii nyimbo inaimbwa ilichukuliwa kuwa wimbo wa taifa ya UDA, hata ukienda Central ilikuwa inaimbwa. So si ajabu kusikia ufifu dhagafu. For my sake and for the sake of the community. Hiyo ndio maana yake. Na ni kwa bahati mbaya hatukuweza kupita, lakini mi nataka mzungumze na ndugu zenu wale tunaishi na wao Tana River. Hao ndio last minute walipotoka kwangu ndio mambo liliharibikia. Tulikuja vizuri, ndugu zenu that is Somali ile wanaishi Tana River, last minute waliniruka. So next time waambieni, next time waambieni turudishe mkono. Hussein Dado anasimama na nyinyi kufa kupona, nikiwa hata interior. Kitu ya pili, mimi nataka kumtetea Waziri Kindiki. Waziri Kindiki ni mtu wa ahadi, wacheni niwaambie. Mimi namjua vizuri sana. Akiwa ameahidi ataanzisha passport office, ni kwa sababu baadaye logistic ikabadilishwa ikasemekana ni rais, lakini kama yeye saa hii amefungua, si angefungua border within one month? Alipoamua kufungua border within one month, majangili wakaanza tena maneno yao, ilibidi sasa hiyo isimamishwe. Sasa makosa ni ya nani? Kwa hivyo si mtu mbaya, ni mtu ambaye si kama mwenzangu nilikuwa naye hapo mbeleni. Yeye akiahidi ameahidi. Kingine, nyinyi mkiona Mheshimiwa Rais Ruto ameweka sisi watu ya sehemu hii katika roho ya serikali. Roho ya serikali ni nini? Ni usalama wa nchi. Sio kila mtu anafurahia. Wacheni niwaambie, wengine hawafurahii kumwona Duale akiwa defense, Haji akiwa intelligence, Amin akiwa DCI, Gabo akiwa in charge of AP. Hata private security ilipewa Fazul. Sasa mnataka zaidi hapo tufanye nini? Na watu wanajaribu sasa kuhujumu, wameongeza baada ya kupewa hii yote ili waaibishe sisi, si namna hiyo eh? Hii vijana wetu ama wazee wetu ambao wako kwa position haiebini, tafadhali, haiebini, inaelekea hapo.
Sawa? Watu wanangoja mambo iharibike ndio waseme si tulisema. Are we ready for that? Mtu kama Duale alisimama na Ruto even when everybody else was running away from Ruto. Nurdin CV yake iko wazi, ni mtu ametumikia nchi hii kwa capacity tofauti. Hii ofisi ya DPP zamani hata watu hawaijui, mpaka siku ile Nurdin alishika ndio ilijulikana maana ya DPP ni nini. Amin hata alikuwa in charge of flying squad, ali deal na wakora wengi. So hawa watu wametosha kwa maofisi zao, lakini si kila mtu anafurahia. Wengine wanasema kwa nini Wasomali kila mahali? Tunaambia we are as Kenyans as anybody else. Sawa sawa. Lakini sisi pia tuchukue jukumu letu. I'm so happy what Mheshimiwa Sheko talked about. Watu wanaogopa pengine utaingiliwa usiku. Wewe umesema ama umesema to do away with this majangili. That's the spirit. Tusimameni kwa sababu sasa yai iko mkononi mwetu. Ikianguka itaanguka katika mkono wetu. Are we together? Wakati imepita ya mtu kuogopa pengine kusitonda face. Hawa watu ni wabaya, wanaweza kuja kunigonga barabarani. Hapana. They don't mean well for this country, they don't mean well for us. Ijara hapa, there was so much development that was to go there, lakini magari ikianza barabara hii ya Lapsset wanagongwa. So we must stand up and face these people. Are we ready? Wangapi wanasema tutapambana na wao? Na mimi nataka Wakenya wengine waelewe, sio kila Msomali, sio kila mfugaji ni jangili. Hao ni watu wachache sana na wametoka nje, na hiyo ni foreign ideology, haiambatani na ideology yetu ya hapa. Si namna hiyo? We suffer even more than what is happening up country. Yetu haisemwi. Shule ngapi zimefungwa? Kwa hivyo tumesimama, tutasema tutasimama msimamo wa kithabiti. Mimi najua mheshimiwa, wakati uliopita hapa Northeastern watu wengi waliuziwa woga, wakaambiwa system, deep state yote iko nyuma ya Azimio. Mimi nilikuwa kwa hiyo deep state huko, niliresign kama leo wiki ya pili, hawana habari, waliona nimevaa kofia ya yellow, mbona mpaka leo niko. Kwa hivyo lazima uwe na msimamo. I am sure vile Ruto ametufanyia, next time tuko tayari kumrudishia mkono, tuko tayari kuacha kuogopa. Sasa serikali ni yetu. Wangapi wanasema? Na hii sasa Deco imeonyesha hata wakati wa by election mumerudisha mtu ya UDA. This should be the spirit. Sawa sawa. Leo Ruto, hawa hawataki Ruto aimplement policy yake, kwa sababu policy ya Ruto faida itaonekana baada ya mwaka 2 ama 3. Uhuru aliacha deni ya trilioni 9, trilioni 10, na kila mwezi tunalipa bilioni 7.2 interest ya hiyo loan walizochukua, interest peke yake. Ruto akasimama mbele ya wazungu akasema, hii deni zenu hatutaki tena. Kwa nini tunanunua vitu yenu na dola ya Marekani na sio Kenya shillings? Mpaka Afrika leo, the most respected president in Africa ni William Samoei Ruto. Aliposimama kuongea huko South Africa, wabunge wa Afrika walimpatia standing ovation mara tatu, mpaka mbunge mwingine wa South Africa ambaye ni chairman alisimama akasema, hey, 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 kumbe Afrika tuna matumaini. Wa Nigeria wameandika, wamesema tafadhalini protect Ruto asije akawa kama Gaddafi ama Magufuli. Si mulisikia hiyo? Halafu hati hapa nyumbani watu wanaweka sufuria kwa kichwa. That is not in our culture. Sisi Kushites. Ati tunasema tuna njaa, woi woi, tunaweka sufuria kwa kichwa. Is that our culture? Are you ready for this foreign culture? Kwa hivyo tumesema hizo culture. Wakati watu wanaenda kulima, wao wanaweka sufuria kichwani, wanafanya maandamano.
Wanangojea wengine walimie mashamba, waletee hawa mahindi. Ruto, Mungu alimsaidia kwa kitu kimoja, alikuwa na maono, alidistribute fertilizer wakati hata mvua hakuna. Mungu akaleta mvua. Kenya itakuwa na bumper harvest, bei ya chakula itateremka, na tukiendelea kununua petroli na shilingi yetu, hata bei ya petroli itateremka. All these things take time. Mnataka Ruto aendelee kubeba madeni ili hata watoto wa watoto wetu wakiamka, hata akiwa mimba kwa tumbo awe na deni? Kwa hivyo hawa hawataki aimplement, ndio wanafanya fujo kudisrupt yenu. Mko tayari serikali yenu iwe disrupted? Kwa hivyo hii ndio ujumbe tumewaletea, and we have a very active Secretary General. We are glad our brother here received us very well. We are very grateful, my brother. You know, you are a man of action. Sisi tulikuja watu wa Isiolo, Marsabit, Tana River kuja kusimama na nyinyi siku ya leo. Hata nimetembea na spika wangu kuonyesha we are together, we are brothers and sisters. Nothing can separate us. Ile hiccup ya juzi ile ilifanyika Tana River, msijali. Mwenyezi Mungu akituweka hai, we are there. But please talk to your brothers also across. I'm repeating this point because waliniahidi mpaka last minute. I lost with 259 votes. Wao walikuwa na almost 3-4,000 votes. So next time nyinyi mnalisha huko, hiyo tunasema ni jana ya ngamia huko. Ng'ombe zikivuka Tana River ziko salama, hakuna mtu anamsukuma mwenzake. Hata wengine ni wenyeji kuliko mimi katika sehemu zingine katika Tana River. Let that be the spirit. Asanteni sana. UDA! UDA! Kazi ni kazi, pesa mfukoni, tulipe ushuru, tujitegemee, si kutegemea matakwa ya wazungu saa yote. Wazungu kwa sababu ukiomba leo atakupa sharti hii, kesho atakupa sharti hii. Walipoona tuna madeni mengi, walituambia lazima tukubali ushoga. I'm telling you, is that not the case? Walisema lazima mkubali ushoga ndio mpewe msaada. Mko tayari kufanya ushoga ndio mpate? So hatukubali culture aina hizo. Let's support Ruto, let's support our government, let's tell Azimio wazimie kabisa na waachane na sisi. Well, thank you very much.